Haya, ndugu zangu, ni wakati mwingine ambao tunakutana hapa katika darasa letu ambalo tunalifanya hapa katika chaneli hii ya Universal Forex Academy. Lakini kitu ambacho nataka nikwambie leo, nataka nikwambie kitu hiki. Kama haujafanya basi ufanye, kwa sababu kuna vitu vizuri ambavyo vinakuja huko mbeleni. Subscribe, lakini pia mtumie jamaa yako wa karibu ambaye unamtaka awe vizuri kwenye ulimwengu wa FX, yani ulimwengu wa forex. Mpatie hii channel na imani ataenda kuwa vizuri sana. Sasa wakati tunaendelea leo nimekuletea nini? Nimekuletea kitu ambacho ni kizuri sana kwenye trading. Nadhani umesikia kuna watu wanajiita beast traders, yani wale ambao wanaingia katika entry ambazo ni matata, zina pips 5 SL, pips 4 mpaka wengine kuna pips 2 mpaka 3 za stop loss. Sasa unafanyaje kuzipata hizo? Kuna namna nzuri sana ya kuzipata entry za namna hiyo. Sasa moja ya hivyo vitu ambavyo vinatumika katika kufanya hizo entry ndo nimekuletea hapa. Sasa ambatana na mimi mpaka mwisho ili uweze kupata hiki kitu ambacho nimekuletea hapa. Tunaanzia hapa. Sasa nimekuletea leo pound USD ndo atatumika leo kama titrant. Naposema titrant na kama kwenye mazoezi, atatumika kwenye mazoezi yetu wakati tunaenda kutrade huko. Sasa ambatana na mimi katika kitu cha namna hii hapa. Sasa tunaye pound USD hapa ambayo tunasema ni GBP USD. Sasa angalia kitu ambacho kinafanyika hapa, kisha utaenda kufanya na wewe huko wakati wa trading zako. Sasa angalia hapa. Ukimwangalia huyu alipokuwa anafanya, angalia hapa. Kwanza ukiangalia hii trade namna ambavyo imekaa katika hii katika huu ulimwengu wa market cycle, utagundua kwamba hii market ilifanya correction hapa, then imefanya impulse. Kwa hiki chote tulichonacho hapa ni correction, then tunasubiria impulse ya kwenda juu, ndio kitu ambacho tulikuwa tuna kingoja hapa. Sasa ni namna gani tunaicatch hii impulse ya kwenda juu? Ndo swali la kila trader ambaye anakuwa analitafuta. Sasa tunafanyaje hapa? Ambatana na mimi katika trade hii. Angalia kitu ambacho kinafanyika katika hii trade hapa. Tuje kwenye current price ambayo tunayo katika haya mazingira hapa. Angalia hapa. Angalia hapa. Ukiangalia hii trade kwa namna ilivyokaa hapa, imekaa katika huu muktadha. Utaangalia kwamba hiki kitu tulichonacho hapa, manake hiki chote ni correction, hiki ni correction hiki. Sawa sawa, eh? Watu wengine wamezoea kuita ni flag, lakini sisi tunaita ni channel. Hii tunasema ni running channel ambayo tunayo hapa. Ni running channel kwa namna gani? Manake tunasema hii point tulionayo hapa, tunasema hii ni point A ambayo tunayo hapa, this is point B and hii ni point C. Kwa hiyo tunategemea kwamba hii market iende wapi? Iende huku juu. Sasa utaingiaje? Je, utaingilia hapa au utatafuta namna nyingine ya kuingilia? Na kama utaingilia hapa, je, utajuaje kama hii si ndo mwisho wake hapa? Sisi tunaofanya entry ambazo tunasema ni best entry, entry ambazo zinakuwa na SL ndogo sana. Tunachokifanya ni kitu cha namna hii. Tunachana kwanza na hii. Hii inakuwa imeshatupatia mwelekeo wa soko kwamba soko linaenda wapi. Tayari tumeshajua kwamba limeshahiti kwenye point C, na point C ndiyo inayotuelekeza kwamba hiyo market tayari imeshamaliza correction, kwa hiyo itaendelea kwenda juu. Haya, tunapokuja kuangalia hapa kwamba point C labda mimi nilikosa kwamba sikuingia katika hii point, niingilie wapi? Tunasema kwenye point C wanatupa details za kuingia, sehemu ya kuingilia wanakuwa wametupatia katika hayo mazingira. Sasa ni kitu gani ambacho tunakifanya hapo? Angalia kitu ambacho tunakifanya hapa. Angalia kitu ambacho tunakifanya hapa. Tunakuja tunafanya kitu cha namna hii hapa. Angalia hapa. Sasa ukishajua hiki kitu tayari structure hii ndio tunasema market structure imeshakamilika. Kama imeshakamilika, kuna watu ambao waliiona hii trade ikiwa ipo kwenye point C, then ikawa imesha break hapa. Yaani hii market ilivunja katika hii point, katika hii point hapa. Sawa sawa, eh? Katika hii point hapa. Kwamba hii market katika point C hii walitupa hiki kitu hapa.
Walitupa hiki kitu tunakiita ni flip, tunasema ni formation of flip. Kwa hiyo hii tunaitumia kama entry yetu, kama entry yetu itakuwa hapa, then kama SL yetu, yani stop loss, inakuwa katika point ipi? Inakuwa katika hii point hapa. Nadhani sasa unanielewa vizuri. Kwa hii market no matter itafanya kitu gani huku, itafanya kitu ambacho chochote huku, lakini inatakiwa irudi hapa, then ije iende juu, ije iende huko juu. Kwa sisi tunakuwa tumeshatafuta entry ya namna hii. Kwa sasa entry yetu tunaenda kuiweka katika hii point hapa. Tunaenda kuiweka katika hii point na stop loss yetu inakuwa katika hii point, katika hili eneo hapa. Kwa hiyo tunaweka hapo. Hiyo ndio entry yetu ambayo tunakuwa nayo hapo. Angalia kitu ambacho kilifanyika katika hayo mazingira. Angalia kitu ambacho kinakuja kufanyika hapo. Market yetu ilienda, ikaenda na kwenda, ikaenda, ikaenda na kwenda huko, ikaenda na kwenda, ikaenda kama unavyoona hapo, inaenda ikaenda. Then imekuja kutuchukua katika hii point ambayo sisi tulikuwa tunaitaka. Tulikuwa tunaitaka hapa. Sasa kuna mtu ambaye atatia shaka kwamba je, huyu mtu ambaye aliiacha hapa, yani kuna mtu ambaye hii trade hakuiona hapa, lakini pia wakati inakuja hapa hakuiona, anapaswa kufanyaje? Hii market inakuwa imeshatutengenezea kitu kingine. Hiki kitu tulichonacho hapa kuanzia katika hii point hapa, katika hii point hapa mpaka katika hii point ambayo hii market imeanza kuinuka hapa. Sawa sawa, inakuwa imetuachia kitu ambacho tunasema ni flip nyingine ambayo ipo hapa ndani. Angalia katika haya mazingira hapa ndani, hapa nilipoweka shadow hapa, hii market ilikuwa inatembea ndani ya hapo. Kwa hii market ikivunja hapa juu, ikivunja ikatoka hapa juu, then tutakuja kutafuta entry huku chini kulingana na liquidity ambazo watakuwa wametuachia. Kwa namna gani? Angalia hapa kitu cha namna hii hapa, market inakuwa inaenda, then market inaenda. Tayari hii market inakuwa imeshavunja katika hii point, imeshavunja katika mazingira haya. Kwa hiyo hiki kitu inakuwa imeshatupa kielelezo ya kwamba hii market itaendelea kwenda juu. Ukija kuangalia huku ndani una vitu vingi, una vitu vingi kidogo. Una liquidity ambayo iko hapa ambayo tunasemaga ni overthrow. Overthrow hii inakuwaje? Hii market inaweza ikawa ilikuwa inatoka chini ikawa inafanya hivi, then ikavunja huku juu, then ikaja ikavunja huku chini, kwamba hiki badala ya kwamba inge hold hii market isije huku chini, unakuta kwamba imevunja huku chini, tena inakuja kuvunja huku juu. Kwa hii hiki kilichobaki hapa tunasema ni overthrow. Kwa hii market inapokuja huku, inapotoka huku, inatakiwa ije ishie hapo, then iende kule juu. Kwa hii ndiyo itakayokuja kuwa entry yetu. Sasa hapa utakuja kuona vitu viwili tofauti, ndio kitu ambacho nakiona katika hii point hapa. Lakini pia ukija kuangalia hapa chini una liquidity ambayo unayo hapa ambayo tunasema ni liquidity engineering. Lakini ukifanya kama liquidity engineering hii, chini yake utaiona hii itakuja kutumika kama order block hii hapa mpaka katika haya mazingira hapa. Lakini sasa ukifanya refinition, ukifanya refinement, manake hii point katika haya mazingira hapa tutasema hii ndo OB yetu, ndo OB. Kwa tunafanyaje hapo katika haya mazingira? Angalia kitu ambacho tunakuwa tunakifanya hapa. Tutafanya kitu cha namna hii hapa. Ambatana na mimi, utaenda kupata kitu kimoja kizuri sana hapa. Kitu ambacho tunaenda kukifanya hapa ni kitu cha namna hii hapa. Nadhani utaenda kupata kitu hapa. Baada ya kupata hicho kitu, tutaona kwamba entry yetu kumbe inatakiwa iwe hapa, kuanzia hapa mpaka hapa chini. Na tunachokifanyaga sisi tunagawa hili eneo katikati, labda tuseme in between ni hapa katikati ya hapa mpaka hapa, kwamba hapa ni equilibrium, this point here below tutasema hiyo tunasema ni discount, lakini huku juu tunasema ni premium. Sasa tufanyaje hapa? Tunachokifanya hapo sisi tunakuja kuitumia hii kama OB, then hii ndio itakuja kuwa entry yetu hapa katika hii point. Tutaitumia kama OB. Kwa nini nasema kama? Kwa sababu tumefanya refinement, tumerefine hii. Badala ya kuiweka hii kama OB, tunakuja kuitumia hii kama OB. Sasa kwenye OB zako tunapokuwa tunaingia, tunasema uingie kwenye 50% of that OB. Unaipima OB yako hapa katikati itakuwa ni wapi? Let us say kwamba tuiweke katikati yetu ni hii hapa, katika hili eneo hapa, kwamba hii ndo katikati Ya OB yetu ndo tutaenda kufanya entry yetu katika hii point hapa, ndo katikati yetu. Let us say kwamba entry yetu tutaifanya katika hiyo point hapo. Then hii market wakati inaenda juu, je, entry zetu tumeshazipata hapo. Je, take profit itatumika, itaenda paka wapi? Tunakuja kuangalia kama hii imetumika impulse, then hii ni correction. Then impulse yetu tunakuja kuiangalia kwamba katika hili eneo palikuwa na correction. Kwa take profit yetu itakuwa katika hii point. Na sometimes take profit inaweza ikatumika kama entry nyingine ya kusell katika hii point hapa. Tutakuja kusell baadaye katika hili eneo. Kwa sababu kwa nini tunasell? Kwa sababu hii market ilitutengenezea liquidity katika hii point. Kulikuwa na breakout katika hii point hapa. Kwa sisi tutakachokifanya hapa baada ya kuingia katika hii point, tunategemea take profit yetu iwe katika hiyo point hapo juu. Kwa tunaweka entry yetu katika point hii hapa. Tunakuja kuweka entry yetu katika hii point, then tutaenda nayo mpaka katika hii point hapa. Then hapo juu katika hili eneo tunaweza tukaiweka SL yetu, tunaiweka juu kidogo hapa, na take profit yetu tunaiweka hapa. Kwa nini tumeweka hapo? Kuna kitu ambacho tunasemaga kinaitwa liquidity sweep. Nadhani kila mmoja anakijua hapo, anakifahamu vizuri. Kwa hiyo take profit yetu inakuwa hapo. Then kitakachofuata pale juu tutasema ni entry nyingine ya kusell. Sawa sawa, eh? Itakuwa ni entry nyingine ya kusell. SL yetu inakuwa na pips chache sana. Ukipoteza dola ngapi? Dola. Kama umetumia kwa mfano hapa ina pips 8, SL yetu ina pips 8. Kwa hiyo kama umetumia lot size ya 0.1 unapoteza dola 8. Kama umetumia lot size ya 1 unapoteza dola 80. Kwa hiyo utachagua wewe ni lot size gani, lakini unakuja kuangalia kwamba take profit yetu ina pips za kutosha. Ni nyingi sana, yani ni nyingi sana pips zetu za take profit. Ukija kuziangalia hapo ni pips ngapi hizo? Ni pips 300 ambazo unakuwa nazo hapo. Kwa hiyo una risk dola 8 ili upate dola 300. Kwa hiyo ni jambo la heri hilo. Kwa hiyo sasa kinachofuata hapa ni hiki. Angalia kitu ambacho kilifuata katika hizi point hapo. Angalia kitu ambacho kilifuata katika hayo mazingira hapo. Angalia market yetu namna ilitembea hapo. Inaenda, usihofu ukiona market inaenda. Kuna watu wanasema imeniacha, lakini ukiwa unaelewa unakuwa unajua kabisa entry yangu ipo katika mazingira. Imetuchukua sasa, market yetu ndo hiyo inaenda katika point ambayo tulikuwa tunaitaka, ndo hiyo inaenda. Angalia entry, yani inafika tu kwenye entry alafu market inatembea kwa kasi ya hatari. Kwa sasa hicho ndo kitu ambacho tunakifanyaga tukiwa tuna trade. Angalia market. Kwa hiyo hapo take profit yetu imeshachukua, lakini wakati inachukua hiyo take profit hapo katika hayo mazingira, ndo mazingira ambayo ilitakiwa ituingize kwenye sell, yani ilitakiwa iwe entry yetu nyingine ya kusell katika hiyo point hapo. Kwamba kwa namna gani unakuja kuangalia kwamba hii market wakati inapanda hapo, naomba mniruhusu nitoe hichi kimvuli hapa, kimeshatumika hapo. Unakuja kuangalia kwamba hii market once again ilitengeneza shift katika hili eneo hapa. Hii tunasema ni break of structure, tunasema ni break of structure ambayo wametutengenezea hapa. Na hapa kwa nini niliweka? Kwa sababu watutengenezea change of character katika hii point hapa. Nadhani unanielewa vizuri, nadhani unanipata vizuri hapo. Kwa hicho kitu baada ya kupata change of character hapa ndiyo iliyonifanya kunipa jeuri ya kuja kuingia hapa. Then wakati nimepata break of market structure hapa, nakuja kuangalia kwamba after this point here nakuja kupata kitu kingine hapa kwamba kumbe hii market ilikuwa katikati ya hapa ni hapa, kwamba unaweza ukaweka hapo juu, lakini ukiangalia validation na invalidation kuna iliyotokea hapa ndani hapa ambayo ilikuwa kama flip, ilikuwa flip hapo ndani, sawa sawa, eh? Kwa ukiangalia katika hili eneo hapa unakuja kuangalia kitu cha namna hii kwamba kama hapa ndo nani yetu ndo validation, na hapa palikuwa na invalidation, then 50% ya nani yetu inakuwa katika hii point hapa, itakuwa katika hii point. Kwa hiyo hapa Then sisi tunatakiwa market yetu iwe kwenye entry yetu iwe kwenye discount. Kwa hiyo nitakuja kubuy hapa chini katika hii point hapa. Hii nitakuja kuitumia kama OB hapa. Then SL yangu inabaki kama hapo. Hii itakuja kuwa entry yangu ya kubuy, lakini itakuwa kuja kuwa take profit yangu wakati market inafanyaje na sell. Kwa hiyo kama ningekuwa nafanya kusell, manake hii market ningesell katika hii point. Hii market ningekuja nayo katika hii point hapa. Katika hii point. SL yangu inakuwa na pips chache sana za SL, chache mno. Ukija kuiangalia hapa inakuwa SL yangu ilikuwa na pips 10 hapo, sawa sawa. Then once again ikifika hapa mimi nakuja kubuy once again katika hizi hizi point hapo, nakuja kubuy katika sehemu hii, nakuja kubuy hii market yangu inakuwa ipo katika hizo point hapo, nakuja kubuy katika hiyo point katika hilo eneo hapo. Kwa hiyo market yangu inakuwa nimeifanyia hivi. Hizi entry ni rahisi sana kuzipata kama unaelewa, lakini ni ngumu sana kama hauelewi. Kinachofanyika ni kitu cha namna hiyo hapo. Angalia hiyo market inavyo flow. Market yangu inakuwa inaenda namna hiyo. Market yangu inaenda very very smooth. Ni smooth kama unaelewa. Ni very smooth kama unaelewa unachokifanya ni nini. Sawa sawa. Lakini kama huelewi inakuwa ni changamoto kidogo. Angalia hii market kinachofanyika katika hizo point hapo. Angalia kinachofanyika. Angalia hapo. Kama ni take profit na kuwa imeshachukua take profit ya huku ambayo ni sell. Then buy limit yangu imeshachukuliwa. Kwa the current price ipo katika hilo eneo. Hiyo ndo current price ilipo. Then hii market inategemea inapopanda ije ivunje katika hiyo point. Kwa hii ingekuwa ni take profit ya hapa chini ingechukuliwa. Haya, buy limit ingekuwa imeshachukuliwa. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa mtindo wa namna hiyo. Nadhani umenielewa vizuri namna ya kudili na hizo entry. Kwa hiyo ni rahisi sana kama unajua. Kama wewe unataka kuwa trader halisi, inatakiwa mambo ya hivi ujifunze na uelewe vizuri. Nimemaliza na imani umeenjoy, kila kitu kimekaa sawa hapo. Mtumie rafiki yako hii video ajifunze zaidi ili wote tufike katika nchi ya ahadi. Nadhani nimeeleweka vizuri hapo. Asanteni kwa kunisikiliza.